Tumerudi mchezoni.
Naam.
Bao 4-0 ugenini. Hem, tuzungumzie tathmini ya dakika 90 kiufundi zaidi.
Ya kwanza mchezo ulikuwa mgumu. Kipindi cha kwanza tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia, na hii inatokana na lack of concentration pamoja na poor confidence ambayo ilikuwa inaonekana kwa wachezaji wa kwangu. Sielewi kama walikuwa wanafikiria dabi zaidi kuliko kile ambacho tunakihitaji. Lakini tumeingia dressing room second half tumerudi tofauti kutokana na instruction ambazo tumewapa wachezaji. Wanatakiwa kama tunatengeneza nafasi tunashindwa kuzitumia, vitu vile vikubwa vina miss. Umakini pamoja na hali ya kujiamini. Turudi tujiamini na turudishe umakini wa kwetu. Kwa hiyo kuzibadilisha zile nafasi kwa magoli inakuwa rahisi na tumefanikiwa kwenye jambo hilo.
Kwa hiyo kipindi cha kwanza hawakufuata kile ambacho
Ya ni kweli hawakufuata kile ambacho tulikuwa tumekubaliana. Unajua problem kubwa inakuja wachezaji wanapokuwa wanacheza, kuna kitu sisi kama walimu tunasema game management. Mpira unaendelea, una manage vipi game yako? Unaangalia je, kile ambacho mmekiplan kwenye mazoezi kinafanyika au kinaenda tofauti na kile ambacho umekifanyia mazoezi. Muda mwingi first half tulikuwa tunacheza nje ya kile ambacho tumeelekezana. Tumeingia dressing room, tumelazimisha wachezaji warudi kwenye kile ambacho tuna train. They have to play the way we want to play. Wasicheze kile ambacho wanataka kucheza wao. Tucheze kile ambacho tuna train.
Ingizo jipya Mwasa alivyocheza kama makocha mnamzungumziaje?
Ya bado anaenda na cop na wenzio, lakini utaona mara kwanza alikuwa na potea kwenye nafasi ya kwake pamoja na Roland. Kulikuwa na gap kubwa sana, kama wale wangekuwa wajanja wangeweza kulitumia. This time mpira ulivyokuwa unaendelea, tunajaribu kuwakumbusha, wakaanza kurudi kwenye nafasi kama kawaida, na kazi nzuri kaifanya as a defender, ameenda kuscore. That is good for him.
Alama 43, malengo yako pale pale.
Ye, malengo yetu yako pale pale. Sisi tunataka tumalize ligi tukiwa tumepanda, hatuhitaji playoff. Tunahitaji kuwa namba moja. Kwa hiyo tunapigana tukae namba moja. Hatujali nani anafanya nini kwake, kikubwa si tushinde.
Sasa coach, lengo la wachezaji wanaosajiliwa dirisha dogo ni kuingia kwenye timu moja kwa moja. Tunamwona Mwasa ndo anaingia na golikipa Mwanda pia ameingia kwenye squad. Wengine nini tatizo?
Ya tena swali zuri sana na hili napenda watu wote wajue. Mwalimu ndio anakaa na timu, ana train na timu. Amekuja Mwasa kutoka Mbeya City, alikuwa na style tofauti ya kucheza. Si timu yetu tuna style yetu ambayo ni philosophy ya walimu. He has to adapt, eh? Lazima adapt kile sisi tunachokitaka. Hawezi kuja akaingia moja kwa moja. Kwa level ya mpira wa Tanzania, ukitaka mchezaji wa hivyo ukamtoe Premier League na hela nyingi. Hawa wanaotoka First Division watakuja wakompiti wao kwa wao. Ukiangalia mfano watu walikuwa wanapiga kelele, hatujamuona Sinchimba na Cliff Buloya, they have to think again. Unajua tusicheze mpira wa kiuniuni na wa kutoelewa. Wale wamekuja wagonjwa, Sinchimba alikuwa anaumwa macho, Buloya alikuwa anaumwa mguu. Sasa utawapanga kwenye mechi majeruhi? Eh? Tuulizane tu katika hali ya kawaida. Sisi ndio walimu tuna train na sisi ndio tunakuwa na wachezaji. Kwa hiyo kwanza wanatakiwa kutuuliza kama ulivyoniuliza. Mbona wachezaji hatuwaoni? Sisi tuwape explanation, wasio wanalalamika tu. Mimi I hate that behavior.
Sasa mashabiki unawaambia nini sasa? Tuko kwenye race za
Waendelee kuisupport timu yao, lakini waisupport timu yao kwa nguvu, kwa sababu mara ngapi Pamba imecheza playoff? 3 times now. Najua sisi tumekuja na kitu tofauti ambacho tunalazimisha kwamba we don't need to play playoff. Kwa nini playoff kila siku? Sisi tunahitaji kwenda moja kwa moja. Walikuwa wanasogea, lakini kuna kitu kimoja tu, ile cutting edge bado ilikuwa inasumbua. Sasa tunataka safari hii tu intricate kwa player wa kwetu na pamoja na management tuifikie.
Sawa coach, hongera sana.
Nashukuru sana.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.